Kuna aina ya vyakula ambavyo ukila basi utaongeza ile nguvu ya kumbukumbu, uwezo wa akili, kwamba ukila samaki ambao hawa utawapata kwa Teddy Bear, tumwachie yeye, unaambiwa unaongeza ule uwezo wa kumbukumbu. So kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukavifanya kuwa bora zaidi na zaidi. Mimi ni Lunyamadi Zamliuka, a boy from Njombe place to be. Hapa leo nakuletea mambo matano ambayo unaweza ukayafanya, na ni taarifa kutoka World Health Organization WHO, shirika la afya duniani, ambalo limetoa tipu hizi tano ambazo mimi nakupa hapa. Miongoni mwa tipu ambao wameweza kutoa WHO, wanakwambia fanya mazoezi mara kwa mara. Si unajua kwamba mazoezi ni kitu cha msingi, ambapo asubuhi na jioni watu wengi tumekuwa tukiwakuta wakikimbia barabarani, wako ni jogging huko, na wengine wamekuwa wakifanya mazoezi kutokana na program maalum, wakienda gym kufanya mazoezi. So WHO wameshauri na wameelekeza pia mazoezi yafanyike ili kuongeza ile afya ya akili na uwezo pia. Hivyo tu basi, ndugu yangu, unafanya mazoezi ama umekuwa ni mvivu kama wengine, basi wakati huu ni muda wako kufanya mazoezi taratibu, na baadaye itakuwa ni tabia yako. Si unajua wahenga walisema kwamba mazoea hujenga tabia. Jambo jingine ambalo WHO wamezungumza ni kuhusu kula kwa afya. Tunajua kwamba chakula ni kitu cha msingi sana. Kwa maana hiyo hapo wewe utaangalia muda wako mzuri wa kula. Tunazungumzia breakfast, lunch na dinner pia. Mpangilio mzuri wa chakula utakuongezea akili ya afya na ubongo utapata kitu, kwa sababu ubongo inabidi upate chakula ili uweze kupata ile afya ya akili, na taarifa ambazo utazipata pia kupitia kwenye chakula nazo pia zitakupa kitu kizuri kwa ajili ya afya yako. Pata usingizi mzuri. Usingizi katika sehemu nzuri tulivu, wanashauri kwamba saa 8 zinatosha kwa wewe kulala kila siku. Hivyo angalia ratiba yako ilivyo na muda wako upangilie vizuri ili upate muda wa kulala pia kwa ajili ya afya ya akili yako. Punguza na angalia kiasi cha vinywaji unavyokunywa, hasa vile vyenye kilevi. Si unajua kwamba matangazo mengi ya vinywaji vile vyenye kilevi huwa nasema kwamba unywaji wa pombe kupita kiasi ni hatari kwa afya yako, haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Basi WHO wanakushauri kwamba upunguze na uwe na kiwango ambacho kitakuwa na afya kwako, na kama utaona ni jambo la heri zaidi, ukiacha itakuwa bora zaidi. Zungumza kuhusu hisia zako. Wanasema kwamba zungumza na watu kuhusu kile ambacho unahisi ni afya na ni tiba pia ya akili yako. Hasa hii itakusaidia wewe kuondoa ule msongo wa mawazo, kile kitu ambacho kipo katika moyo wako ukikitoa kitakufanya ukawa huru zaidi. Na hawa WHO wamesema kwamba zungumza na yule mtu ambaye unamwamini. Na ikiwa ni ngumu zaidi, unaweza ukazungumza na wale watu ambao ni professional. Hapa tunazungumzia wale watu wa saikolojia na maisha, ukazungumza nao. Na pia itakuwa ni afya pia ukizungumza na wale wazee wenye busara. Busara sio mpaka wewe na mvi. So hivyo unazungumza na wale wazee wenye busara ambao watakushauri namna ya kufanya, na usisahau kwamba inabidi uwe active katika maisha. Ni hivyo tu ambavyo tumeweza kuletea siku hii ya leo, A Boy from Njombe Place to Be. Ni kwa msaada wa WHO, shirika la afya duniani.